Wakenya kujifunga mshipi wa hali ngumu ya maisha, akisema serikali yake inapania kuongeza ushuru kutoka asilimia 16 hadi asilimia 22 ifikapo mwishoni mwa muhula wake wa uongozi. Rais amekariri hakuna kuepuka mzigo wa ushuru, akihoji lazima taifa liishi kulingana na uwezo wake wa kiuchumi. Kauli ya rais inatarajiwa kupokelewa kwa hisia mseto, huku Wakenya wa tabaka mbalimbali wakilalama kuhusu ushuru wa juu. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Huku mchakato wa kukadiria bajeti ya mwaka 2024-2025 ukiwa umeshika kasi, tayari Wakenya wameanza kutokwa na jasho kuhusiana na pendekezo la kuongeza ushuru wa bidhaa anuwai nchini, hali ambayo itazidisha mzigo wa gharama ya maisha. Na iwapo unadhani serikali itasikia kilio cha wengi na kupunguza ushuru huo, basi umenoa.
My mission was to bring Harvard into Africa.
Rais William Ruto amewataka Wakenya kujifunga mshipi, akisema analenga kuongeza ushuru hata zaidi.
We must be able to enhance our taxes. So my drive is to push Kenya. Possibly this year we will be at 16% from 14%. I want in my term, God willing, to leave it at between 20 and 22%. It's going to be difficult. I have a lot of explaining to do. People will complain, but I know finally they will appreciate that the money we go to borrow from the World Bank is savings of other countries. We have to begin to live within our means.
Kiongozi wa nchi amehoji taifa la Kenya wananchi wanalipa kodi ya chini ikilinganishwa na wenzao katika ukanda wa Afrika Mashariki na baadhi ya mataifa barani.
Our peers in the continent is on average between 22 and 25%, which means we are way below, our taxes are way below those of our peers. And I'm not comparing ourselves with OECD countries. Countries like France are at 45%.
Rais ameshikilia hakuna jingine ila Wakenya kutozwa ushuru zaidi, akihoji ushuru huo ni madhara ya deni kubwa la serikali kufuatia ukopaji wa kiholela wa serikali zilizopita.
We were spending 15 billion, that is close to $150 million every month. And we were going to sink the country. So I stopped. I mean, there was a complaint for a few weeks, and then people started to understand we need to make some hard decisions if we have to get the country moving in the right direction.
Rais amesema haya katika mkutano na viongozi kutoka chuo kikuu cha Harvard ambao wamo nchini kwa ziara rasmi. Tenda Nyula, Look Up TV.
Katibu katika wizara